E bwana Kefa Chengula, mambo vipi bwana?
Bana safi, habari ya uzima.
Mambo yanaenda bwana?
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
E bwana, yako mambo mengi kweli kweli ya kimichezo.
Yeah.
Nataka tujadili moja baada ya jingine. Kwanza kuna swala la shirikisho la soka barani Afrika limeweza kutoa taarifa kwamba kama kuna klabu inadaiwa na mchezaji ama kuna kesi kwenye shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA ama kwenye mahakama ya usuluhishi CAS, haitaweza kupata leseni ya kujiunga kwenye mashindano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho na kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini vile vile kuna sakata la Feisal Salum Feitoto ambaye anatajwa kujiunga na Simba. Ndivyo habari ambazo zinaelezwa, japo bado Simba wenyewe hawajaweza kuzungumza hadharani. Lakini sambamba na hilo tutagusia na basi la Simba ambalo linaendelea kushika kasi sana hadi zinamiminika kwa wekundu hawa wa Msimbazi. Na lakini vile vile kuna sajili za wachezaji kadhaa kama Msimu Bakari Msimu ambaye anatajwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, tuanze na sakata la CAF.
Ah, sakata la CAF nafikiri binafsi kwenye klabu yetu nafikiri taarifa za mwisho kama nitakuwa niko sahihi, nilipata taarifa kwamba sisi kuna adhabu tumepata kutoka bodi ya kutoka Sambade CAF. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatudai kama nitakuwa niko sahihi, lakini kwenye FIFA ya kama nitakuwa niko sahihi.
FIFA bila shaka.
Na mimi naamini katika hilo viongozi wetu wako makini na wanajua namna ya kwenda kupambana nalo. Mwisho wa siku na sisi tuende kutafuta wachezaji wazuri, kwa sababu wachezaji tulionao mimi naweza kusema ni wachezaji wanne tu wenye hadhi ya kuchezea kwenye klabu yetu. Kwa hiyo endapo ikitokea hatujaenda kusajili mwakani au msimu huu, kiukweli itakuwa ni pengo kubwa sana, yani tutaumia sana. Kwa hiyo mimi nafikiri viongozi wako makini, wanalijua hilo, watalipambania na kuhakikisha linakaa kwenye level yake, na nafikiri tutaenda kusajili na tutasajili, kwa sababu kila mwaka huwa kwa sababu klabu ya Yanga kudaiwa, sidhani kama ni mara ya kwanza hii. Tumewahi kudaiwa kwa kina Okra, kwa kina Sambade wengine huko, kina nani wale walitupeleka FIFA huko, na mwisho wa siku tu Bernard Morrison tukaenda huko tukalipa na maisha mengine yakaendelea.
Akina Bernard Morrison.
Kwa hiyo mimi binafsi sina mashaka juu ya hilo, lakini nawaamini viongozi wangu wataliweka sawa na tutaingia kwenye usajili na tutasajili wachezaji wazuri, na nimesikia tetesi kwenye baadhi ya wachezaji kutoka Singida kama ule Lamini nani, tetesi nakuja huku Yanga. Nafikiri tuendelee kula mtori, nyama ziko chini. Na nafikiri kwa mashabiki wa klabu ya Yanga waondoe hofu, viongozi wetu tunawaamini, wako vizuri, hawana shida yoyote.
Kwa hiyo amtafungiwa, amtakosa leseni.
Yeah. Tumeshafungiwa. Yani kukosa leseni tusubiri muda kwa sababu kuna deadline. Yani ile deadline ikishapita maana yake automatically wewe utaingia kwenye hivyo vikwazo. Lakini kama mpaka saa hizi inaonekana hatuna, tumepewa tu barua ya kwamba tunadaiwa na mtu fulani au tuna deni la mtu fulani. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa wakati mwingine viongozi wetu watalifanyia kazi na watalimaliza.
Kisoka iko na afya hiyo,
Haina afya kwa sababu haya madeni ya mara kwa mara kiukweli hata wachezaji wazuri wanaweza kawa wanaogopa kuja kwenye klabu yetu wakihofia ya hata wachezaji wakubwa wanaweza kuwa na mashaka kidogo kwamba labda kwa sababu hii klabu ina trending hii au ina utaratibu huu au inafanyaga hivi, mwisho wa siku, kwa sababu hawa wanaotudai ni wachezaji wakubwa.
manake wanakumtanza kati ya mashaka kidogo.
Kwa hiyo wakishasikia hizi taarifa kutoka kwa wachezaji wenzao inaweza ikatuletea damage sisi kama klabu. Kwa hiyo mimi binafsi nafikiri viongozi wangu walichukulia haraka ili walirekebishe, ili sisi wanachama na mashabiki tuwe na amani, kwa sababu mpaka saa hizi tuna hofu.
Lini ulisikia Simba inafungiwa ama inadaiwa na mchezaji?
Duniani kote bwana Mnyasa hakuna klabu isiyodaiwa. Hakuna klabu isiyodaiwa.
Simba labda lini ulisikia?
Simba kwa mara ya mwisho of course inawezekana ni msimu uliopita nafikiri. Simba sio utaratibu wao, inawezekana nikawa wanasema hakuna siyodaiwa. Kudaiwa ni kudaiwa tu, lakini kwa klabu ya Simba inawezekana kwa sababu taarifa zao wanazo wao. Mimi ni mwanachama wa klabu ya Yanga, naifuatilia klabu yangu.
Na taarifa mpaka zinatoka hadharani, manake unajua kuna changamoto pengine.
Changamoto huwa zikosekaniki kwa sababu ni klabu. Umeshaelewa? Hakuna, yani ukiona wewe hudaiwi, ujue automatically wewe ni maiti. Maiti ndio haidaiwi. Hata maiti yenyewe ukienda mochari inadaiwa. Kwa hiyo kudaiwa sio kesi, isipokuwa kuto kulipa ndio tatizo. Umeelewa? Kwa kama klabu ya Yanga inadaiwa ni vitu vya kawaida duniani. Serikali hizi zote duniani zinadaiwa. Inategemeana, je, unalipaje? Umeelewa? Kwa hiyo mimi binafsi deadline tukienda kwenye deadline, maana yake tukienda nje ya utaratibu, maana yake automatically tutakuwa tufanyaje? Tusitishiwe usajili. Lakini kama tutalipa kabla ya ile deadline, mimi nafikiri tutakuwa tayari tupo ndani ya wakati. Kwa hiyo mimi kama mwanachama kiukweli kwenye hili sina amani.
Bwana Feisal Salum Feitoto anataja kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Inasemekana kule Azam FC amegoma kabisa kuongeza kandarasi.
No doubt.
Anataka kutimiza ndoto yake ya kucheza kwa kila timu kubwa hapa nchini.
Yeah, no doubt ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri.
Hakuna mwanachama au shabiki yoyote duniani mwenye uwezo wa kwenda yani shabiki yote wa mpira ambaye ana uwezo kukataa uwezo wa Faisal. Faisal ni moja kati ya wachezaji wazuri na mimi binafsi kusema wachezaji watatu bora Tanzania, huwezi kumwacha Faisal. Na ukisema manominizi wa MVP, nominees wa MVP wa ligi kuu Tanzania bara 25 26, huwezi kumwacha Faisal. Mpaka saa hizi klabu anayochezea, lakini anayochezea Azam ana magoli na somebody kama sio 16 17 16 15 mpaka 10 hapa katikati. Kwa hiyo anaonyesha kabisa ni mchezaji mzuri, ana uwezo mzuri. Kwa hiyo na nimesikia tetesi kama anaenda klabu ya Simba. Kama kweli klabu ya Simba wanamhitaji huyo mchezaji au amesha saini Simba, basi mimi naweza nikukiri kwamba kweli Simba amepata mchezaji mzuri mwenye hadhi ya kuipambania klabu yao ya Simba. Lakini sisi kwetu sisi na sisi tuko nyuma kwa sababu wanasema sisi tunakuwa kama wanasema ni tunasema nini, kama mwenendo wa fisi, kwa sababu fisi binadamu anavyotembea hivi, ule mkono unavyonesa, yeye anahisi kama muda wote unaenda kufanyaje, unakatika.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mnaweza mkaovertake Simba kwa Faisal?
Ndio maana nakwambia muda wote wakina, kwa sababu Simba hata Okero alikuwa hivi hivi.
Masharti yaliyoweza kuyazungumza Faisal kipindi kile akitakiwa kurejea tena Young Africans. Kuna kala alizungumza mara baada ya yale maneno kuweza kuzungumza.
Kwa sasa masharti yake yote tutayatekeleza na tupo tayari kuyatekeleza, kwa sababu mchezaji kama yule kumpata kwa hapa ndani, tena mchezaji wa ndani kumpata kwa hapa ndani ase inatakiwa ufanye kazi kubwa sana. Lakini nazungumzia kwa klabu ya Simba kwa sababu klabu ya Simba kuna kipindi walimtaka Allan Okello na alikuwa wameongoza kwenye mbio za kumtaka yule mchezaji, lakini mwisho wa siku na sijui nini walidelay, Yanga kawa overtake akaenda kumchukua Allan Okello. Kwa hiyo hata kwa Faisal mimi nafikiri klabu ya Simba ni klabu ya kwanza kwenda kumtaka, lakini kama wakishindwa kutekeleza yale ambayo anahitaji Faisal, mimi nafikiri klabu ya Yanga anaweza kumchukua, kwa sababu klabu ya Yanga kwenye hivyo vitu hainaga masiala.
Atarejea tena kula ugali na sukari?
Kula ugali na sukari saizi hatuli ugali na sukari, saizi ni biriani na
Yale mambo masala kuwafanisha watu na mandazi vipi?
maandazi nafikiri kwa kipindi kile na yaliyopita si ndwele, na kama ni ugali na sukari nafikiri ilikuwa ni kipindi kile, lakini saizi Yanga hii nafikiri ni biriani, na kwa kipindi kile ilikuwa ni sahihi kwa sababu ilikuwa ni 2021 sio 22, nafikiri GSM ilikuwa ndio kwanza naingia kwenye klabu ya Yanga, mambo bado hayakaa vizuri, lakini kwa sasa mimi na uhakika 100% sisi wenyewe mashabiki wa klabu ya Yanga kama unavyotuona tumenawiri, tuko vizuri.
Manake Faisal nyinyi bado mtaendelea kumtamani.
Yeah. Yaani Faisal bado tunazidi kumtamani na tunaendelea kumtamani kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji wazuri, na ndio maana nimekwambia hakuna timu yoyote hapa Tanzania yenye uwezo wa kumkataa Faisal. Yaani Faisal hata sasa akisema bilioni 1, mimi nafikiri tunaweza tukawashawishi viongozi wetu wamchukue huyo mchezaji kwa sababu ni mchezaji mzuri. Lakini kwa klabu ya Simba kama wanamhitaji au kama wako wamekaribia kumchukua, mimi nafikiri kama wamekaribia kumchukua wamchukue kabisa, lakini wasifanye masiara kwenye engo hilo, kwenye eneo hilo, kwa sababu sisi kwenye klabu kwa klabu ya Yanga kwenye eneo hilo hainaga masiara, lakini kwa klabu ya Simba na mimi nimesikia kwamba wako mstari wa mbele kumtaja huyo mchezaji. Kama akienda Simba, basi mimi kama mwanachama nitaumia kwa sababu ni mchezaji mzuri, anafanya vizuri na so far ni nominees kati ya wachezaji watatu bora Tanzania, huwezi kumwacha Faisal. Ni mchezaji mzuri kama anaenda Simba basi acha aende.
Akiwa Simba vipi?
Ligeze, Oura, Chama, Faisal wamtafute namba 9 tu. Yaani kwa msimu ujao mimi nafikiri wamtafute namba 9 tu kwa sababu
Wakimnasa na Mayele kama tunavyosikia.
La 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 Fiston Mayele Ni tetesi, lakini Ya, kama wakimtaka huyo mchezaji, kama akija Fiston Mayele nafikiri itakuwa ni moja kati ya klabu bora barani Afrika na Tanzania kwa ujumla.
Kama tunavyosikia. matajiri wanataka kuungana.
Lakini
Mtakuwa na uwezo wa kujiamini kupeleka timu uwanjani kwa timu hiyo?
Itakuwa 50-50 kwa sababu mpaka hapo yani ukiweka kwenye mzani itakuwa ni unga kilo 5 na yale mawe ambayo yako kwenye gramu yako kwenye mzani ni kilo 5. Kwa hiyo huku unga kilo 5 na yale mawe kilo 5. Kwa hiyo Ndio maana nakwambia itakuwa ni 50 kwa 50 kwa sababu wakimchukua Faisal na Mayele na yani Mayele
Kefa ya kweli hayo Kefa. au atarudi yale kusema hatuchezi.
Hatuchezi itategemeana sasa. Ukisema hatuchezi itategemeana, lakini mimi siamini. Unajua klabu ya Simba na mimi nashindwa kuelewa. Unajua klabu ya Simba hata kama ikiwa nzuri sana lakini kwa klabu ya Yanga ambayo inajitafuta huwa inapata shida, na sijui shida huwa inakuwa wapi. Lakini kwa safari hii kama watamleta Fiston Mayele, Faisal na baadhi ya wachezaji, nafikiri kama ile fullback wakimtoa yule somebody wakimleta badala wa Kapombe na Kibabage mzee wa kujitutumua. Mimi nafikiri klabu ya Simba itakuwa moja kati ya vilabu bora kwa Tanzania Na ukiangalia kwa mchezaji kama golikipa, na golikipa wamtafuta golikipa mwingine kwa sababu yule sio hadhi ya kucheza kwenye klabu ya Simba.
Tumalize na Bakari Msimu ambaye anatajwa na yeye tayari ameweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, japo Simba yenyewe bado haijaweza kuweka mambo hadharani.
Bakari
Msimu kutoka Coastal Union.
Sasa wachezaji wadogo wadogo kama hao Mimi sidhani
Bwana wewe. wadogo wadogo tena. Kwa sababu ameenda Simba. Au nyinyi mmemkosa nyinyi?
Yani Mimi
rada zenu hayupo. wamemkwapo mbeleni nyinyi. Unabaki kusema mchezaji mdogo.
Mimi ninachotaka kusema wachezaji wa ndani ambao naweza nikawapa saluti na kuwavulia kofia ni Feisal Abdalla Feitoto. Kama klabu ya Simba ikimchukua huyo mchezaji basi ndawavulia kofia. Hao wachezaji wengine mimi nafikiri wanaenda kupoteza muda wao, kwa sababu sidhani kama kuna mchezaji yeyote ambaye anaweza akawa ni mchezaji ambaye anaweza akaenda kwenye klabu ya Simba akawa ni talk of the town, akawa ni habari ya mjini. Habari ya mjini kama akienda Simba basi ni Feisal Salum Abdalla Feitoto. Lakini hao wachezaji wengine mimi nafikiri ni wachezaji, kwa sababu klabu ya Simba walimtaji Chasambi. Hakuna mchezaji aliyekuwa mzuri akitokea Mtibwa kwenda Simba kama Chasambi. Lakini leo Chasambi hatumuoni. Kuna yule mchezaji ambaye alikuwa ametoka Singida Black Stars ambaye alijifunga kwenye ngao ya jamii. Alikuwa nani? Kevin nani?
Kijiri.
Kijiri. Alikuwa mchezaji mzuri. Akaenda Simba akapotea. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, klabu ya Simba kama mnamhitaji mchezaji wa kwenda kuipambania klabu ya Simba basi ni Feisal Salum Abdalla Feitoto. Hao wachezaji wengine nafikiri wanaenda kujitafuta. Kama akibahatika kupata nafasi, of course anaweza kupata nafasi na wakafanya maajabu, lakini sidhani, kwa sababu wapo wachezaji wazawa wameenda klabu ya Simba wameshindwa kufanya vizuri.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana.